Msikilizaji, tungali tunaangazia kufeli kwa idadi kubwa ya wanafunzi wa kidato cha 4 wa mwaka 2012. Kwa juma zima lililopita umeweza kusikia sauti za wadau mbalimbali zikipazwa juu ya kufeli kwa wanafunzi hao. Katika mfululizo wetu wa makala zilizopita, uchunguzi huu unathibitisha kuwa makundi mbalimbali ya jamii yana wajibu wa pamoja kuhakikisha kuwa elimu inakuwa na matokeo yanayotarajiwa. Leo hii ni nafasi ya kusikia maoni mbalimbali kutoka katika kundi la wanasiasa. Kundi hili linawajumuisha wabunge, madiwani, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Katika baadhi ya wadau waliopita kusikika, wamesema kuwa elimu imekuwa ikiingiliwa na siasa. Je, wanasiasa wenyewe wanajua hilo? Ungana nami Zuhura Selemani katika makala haya maalum yanayoangazia tatizo la kufeli kwa wanafunzi wa kidato cha 4 mwaka 2012. Naam, kwa upande wao wanasiasa wanadhani tatizo hasa ni nini hata wanafunzi wa kidato cha 4 wa mwaka 2012 kufeli kwa kiasi kikubwa? Hapa wanaeleza.
Mimi naitwa Robert Selasela, diwani wa kata ya Kiloka, halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Mimi niongee kwa nafasi nilionayo ya uongozi. Naamini wataalamu wataongea masuala mengine ya kitaalamu sana kwa maana walimu na watu wengine, lakini mimi niongee nafasi ya mimi kama kiongozi ambaye nina shule za kata mbili kwenye kata yangu na matokeo ya kidato cha 4. Kwanza nikubali matokeo sio mazuri. Matokeo hayaridhishi, tofauti na malengo yanayotakiwa kuwa. Lakini nirudi nyuma kidogo, tunapokuwa tunajadili matokeo ya mabaya, lazima kwa vitu tuvione. Kwa mfano, tunapopiga kelele shule za kata hazina walimu wengi, hazina vitabu, watoto wanafeli, na mchakato wa syllabus na mambo mengineyo, mimi nirudi kwa wanajamii moja kwa moja. Kwanza niwakumbushe, kabla ya uwepo wa shule za kata kulikuwa na shule za tarafa. Kila tarafa ilikuwa na shule ya sekondari ambazo zenyewe mazingira yake hayana tofauti na shule za kata. Idadi ya walimu, idadi ya vitabu na kila kitu. Lakini wakati huo mwishoni mwa miaka ya 90 watu walikuwa wanafaulu vizuri sana kwa shule za tarafa. Leo serikali imepanua wigo kutoka kwenye tarafa kwenda kwenye kata, kwa maana kuongeza wingi wa shule za sekondari, lakini pia kusogeza huduma kwa wananchi. Kwa maana hiyo majukumu ya shule za tarafa na majukumu ya shule za kata yanafanana. Lakini swala la msingi, kwa nini matokeo yanakuwa tofauti sana? Mimi niseme kuna mambo kama matatu ambayo naweza nikazungumzia. Kwanza, wakati tulikuwa nao. Vijana walioishi miaka 90 na mwanzoni mwaka 2000, ukiangalia tu wanavyoishi na kusoma kwao na maisha ya sasa tofauti kubwa sana. Labda mabadiliko sasa ya teknolojia pia nayo yamechangia, na ndio maana kwa swala la kufeli haichagui shule. Shule yenye walimu wengi, isiyokuwa na walimu wengi, yenye vitabu, isiyokuwa na vitabu, matokeo yanafanana. Dar es Salaam ambapo kuna kila kitu, matokeo yanafanana. Kwa baada ya kupiga kelele na kulaumu sana watu, angalie kizazi tulichokuwa nacho sasa. Tatizo liko wapi? Unaona? Tukipata majibu vizuri hapo tutakwenda vizuri. Lakini jamii tulikuwa nao swala pili. Jamii lazima ifanye mambo ya msingi. Inawezekana jamii leo imekuwa na uhuru uliopitiliza katika malezi. Kama mwanafunzi wa sekondari hatajisomea nyumbani, hata afanyeje hawezi kufaulu. Tujiulize katika hali ya kawaida leo ni vijana wangapi wanajisomea nyumbani? Wale ambao kweli wanafeli inawauma kwamba mimi nimefeli nimesoma. Wangapi? Mimi pale kwangu Kiloka huwa napiga kelele na vijana, naambia nyie wanao muda wa kwenda kucheza muziki, lakini hawana muda wa kusoma. Ukipita kwenye nyumba 10 usiku huwezi kukuta nyumba ina mwanga wa mtoto kusoma. Anatarajia faulu, atafaulu vipi huyo kijana? Kiloka changamoto zote za kitaaluma ziache, lakini walimu wanafundisha yale ambayo wanatakiwa wafundisha, wanafundisha. Na mimi nikuombe kutoka hapa nenda kapitia baadhi ya madaftari ya wanafunzi. Chukua daftari lake la Kiswahili tuchukua aliangalie. Hakuna alichofundishwa. Lakini kijana mpe mtihani uone kazi inapokuja. Kwa hiyo jamii yetu ibadilike kwenye kusimamia haya mambo. Tukileta ushabiki wa aina yoyote ile, hatuwezi kufika. Liko tatizo. Tatizo hili ni la kijamii sana kuliko hata uchumi wakati mwingine. Kwa sababu kama shule ina walimu, sasa hivi kuna mpango wa kupeleka vitabu vya sekondari vya science kwa wingi mno. Walimu wanaambiwa sasa nunua vitabu vya science kwa wingi mno. Tena inawezekana kuna vitabu vingi kuliko wakati sisi tunasoma. Ukiangalia katika mimi nasoma Ifakara kule ndani kabisa, inaweza hata mwaka unaisha hujamuona mwalimu darasani, lakini mwenyewe behavior uliyokuwa nayo unaweza ukafanya vizuri. Lakini la mwisho sasa kwenye mambo ya kijamii sana kule, zile bodi za shule. Unajua sekondari kwa mfumo wake ni kuwa na bodi ya shule makini. Bodi ya shule makini ndio inafanya kila kitu. Lakini je, tunazo bodi za shule makini zinazotambua wajibu wake? Kwa hii lapsha kuwa na sekondari nyingi za kata, Je, tuna wajumbe wa bodi, tunapata wajumbe wa bodi ambao wana vigezo vya kuweza kusimamia elimu ya sekondari? Ukiwa na wajumbe wa bodi ambao wana vigezo vya kuweza kusimamia elimu ya sekondari, sekondari itakwenda. Lakini kwa mfano shule ya msingi tumefanikiwa. Kwa nini tumefanikiwa shule ya msingi? Shule ya msingi iko vizuri kwa sababu hata kama kuna matatizo ya wanafunzi kutokufaulu kujua kusoma na kuandika, lakini bodi za shule ya msingi karibu wajumbe wa bodi wote wamepitia elimu ya shule ya msingi. Kwa hiyo wana weledi na uelewa walao mkubwa kwenye shule ya msingi. Lakini kuna kata leo kuna wajumbe wa bodi ya sekondari hawajui elimu ya sekondari. Inawezekanaje sasa wajumbe wa bodi ya sekondari ambao hawajui elimu ya sekondari kwenda kusimamia sekondari? Unategemea nini?
Ninaamini maendeleo ya taifa lolote lile, kijamii, iwe kiteknolojia, kiuchumi au kisiasa, unategemea sana idadi ya wananchi wake walioelimika vizuri. Na uhai wa taifa lolote lile hutegemea wingi wa matumizi ya wananchi wake walioelimika vyema. Sasa tukiangalia kwetu hapa Tanzania kuna matatizo gani hasa tunayozungumza leo? Ningependa kusema kwamba let us think globally but act locally. Tuangalie duniani kuna nini, na sisi utaratibu wetu wa Kitanzania, mila, desturi, tamaduni, mifumo yetu ikoje? Kwa kuwa ukimwelimisha mwanadamu vizuri na tukaangalia mfumo wetu wa elimu, elimu yetu tukaithamini kwa kuwa na kuhakikisha mifumo inayozingatia utu wa mwanadamu tunakuwa nayo katika nchi yetu ya Tanzania, tutakuwa taifa la watu walioelimika vizuri, wenye kujitambua, wenye uwezo wa kuweza kupambana na mataifa mengine katika dunia ya leo. Sasa kwa nini hili haliwezekani na tunakuwa watu maneno sana bila vitendo? Sasa niombe walioko madarakani, kwa wakati huu tuko kwenye janga. Ukiwa kwenye janga unabidi kuwa na utulivu wa ndani, na utulivu tunaotakiwa ni kutafakari tuko wapi, bila kuangalia itikadi za vyama, misimamo ya aina yoyote ile, imani za kidini, na ukweli upate nafasi yake.
Tuna tatizo kwenye sekta ya elimu. Kwanza ni vizuri sana kwamba tunaanza kujadiliana haya mambo kwa sababu mijadala inatuletea masuluhisho.
Ukisoma hii taarifa imegusa kila tatizo lililotajwa hapa na linaloendelea.
Sasa kitu ambacho kinazungumzwa sana hivi sasa, kuna mambo mawili yanazungumzwa sana.
Sielewi, bahati nzuri kuna wajumbe wa hiyo tume hapa.
La kwanza ni budget, kwamba budget ya elimu ni ndogo.
Sielewi wataiandika sasa upya kwa Kijapani,
Inawezekana ni kweli kabisa budget ya elimu ni ndogo, lakini takwimu zinaonyesha kwamba kila bajeti inapoongezeka ufaulu unapungua.
China.
Mwaka 2007 bajeti ya elimu ilikuwa bilioni 137.
Kwa hiyo mwenyekiti, matatizo mimi nimeyaorodhesha kama yalivyoorodheshwa kwenye hii ripoti, yote yametajwa hapa na sitaki kuyarudia, isipokuwa naomba jamani, tuamke, tuache
Mwaka 2012 bajeti ya elimu ilikuwa bilioni 513. Lakini ufaulu mwaka 2007 ilikuwa ni zaidi ya 50%. Wakati mwaka 2012 watu 7% tu ndio wameweza kufaulu, yani wamepata zaidi, yani wamepata division 3, daraja la tatu, daraja la pili na daraja la kwanza.
matatizo yanafahamika, badala ya kupoteza hela ya kulipa kodi, kuyarudia, kuyachambua na kuyatoa, tuanze kuyashughulikia.
Kwa hiyo kuna mahusiano hasi kati ya ongezeko la bajeti na ufaulu wa watoto wetu. Kwa maana hiyo ni kwamba tunatumia fedha bila kuzingatia tunazipeleka wapi hizo fedha. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba inabidi tuangalie masuala ya mazingira ya kufundishia, kwa maana ya watoto na mazingira ya kufundisha. Yaani watoto wanasoma katika mazingira gani na walimu wanafundisha katika mazingira gani. Kwa hiyo lazima tuboreshe sana maslahi ya walimu pamoja na ukaguzi, kwa sababu pia walimu ukiwaachia tu bila kukaguliwa hapata kuwa na jambo ambalo wataweza kulifanya. Ndio maana idara ya Wizara ya Elimu ni lazima imarishwe na ifanywe ni wakala wa serikali na iwe huru kuweza kuhakikisha kwamba kuna usimamizi mzuri wa walimu. Lakini la pili ni mazingira ya kufundishia, vitabu, vifaa vya kufundishia, mazingira ya shule na kadhalika. Hata mahusiano ya vyoo vilivyoko shuleni, mashimo ya vyoo na ufaulu wa shule vina mahusiano. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuangalia vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusijikite tu kuangalia kwamba tunapeleka bajeti kiasi gani, tujiulize bajeti hiyo inatumika kufanya nini. Tatizo la elimu ya Tanzania hatuwezi tuka pinpoint kwa mtu mmoja kwamba hiki ndio chanzo. Kwa sababu kwa mfano wakati waziri anaamua, bunge lilikuwa, kwa nini bunge halikumtake to task huyo waziri? Kwa nini halikumwajibisha huyo waziri kwa kuamua huko? Kwa hiyo ni lazima wote tukubali tuna tatizo, na tuna tatizo kubwa, tuna tatizo kubwa sana kwenye elimu, kwa sababu na watu wamezungumza hapa. Sasa hivi tuna Matabaka mawili kwenye elimu kwa upana ni zaidi ya mawili, lakini kwa upana zaidi ni mawili. Una elimu ya watu maskini na una elimu ya watu wenye uwezo. Elimu ya watu maskini ndio hiyo shule za kata, zina vitabu, hazina walimu, hazina nini. Elimu ya watu wenye uwezo ndio hizo academies ambazo watoto wa wabunge, watoto wa wanasiasa mbalimbali, watoto wa matajiri wanasoma. Kwa hiyo hili ni tatizo la kijamii sasa, sio tena la Mungai peke yake au Kawambwa peke yake au waziri mmoja peke yake. Ni tatizo la kijamii kwa ujumla wake, kwa sababu tumeruhusu hali hiyo. Na njia solution ni moja tu, tuwekeze vya kutosha kwenye elimu ya umma, public schools. Shule za umma ni lazima tuziangalie, na tukifanya hivyo kila mtu ataweza kupeleka mtoto wake kwenye shule ya umma.
Ndugu msikilizaji, katika mfululizo wa makala zilizopita, wadau mbalimbali waliwataja wanasiasa kuingilia masuala ya elimu bila kujali wanataaluma wa elimu. Je, wenyewe wanasiasa wanasemaje?
Nchi inaongozwa na wataalamu. Mpaka tunapofikia wanasiasa tunaingilia, basi ujue hapo mambo si shwari. Kuna mambo ya msingi kabisa yanatakiwa yafanyike na ya kitaalamu. Kwa mfano mimi ni diwani katika halmashauri yangu, mimi kazi yangu ni kujadili yale ambayo yameletwa na wakuu wa idara. Sasa kama wakuu wa idara wameleta mambo ambayo hayaendani na jamii yetu, wanategemea nini? Lakini tunapozungumzia miongozo, tunazungumzia wataalamu. Wizara ya Elimu na Utamaduni, tuna katibu mkuu wa Wizara ya Elimu na Utamaduni. Yeye ndio jiko, yeye ndio engine. Mwanasiasa kazi yake yeye ni kushauri pale anapoona kuna tija. Kwa hiyo anayemlaumu mwanasiasa anatakiwa pia ajue kwa nini mwanasiasa anafanya katika mazingira hayo. Lakini la pili, pia kuna mazingira wataalamu wetu nao pia hawatendi haki sana. Unajua kama wewe mtaalamu unasema taratibu zinasema 1 2 3, kiongozi wa kisiasa anayetambua wajibu wake ata make ushawishi kwenye pointi za msingi. Si umeelewa sana eh? Okay, twende kwenye mimi Kiloka pale. Mimi leo diwani. Sekondari kuna mwalimu mkuu wa shule ya sekondari. Yeye ndio kwanza ndio mkuu wa idara katika baraza langu la maendeleo la kata. Yeye ndio anatakiwa anambie mimi, mheshimiwa, katika hapa tufanye 1 2 3 ili kutoka. Kwa kama yeye ataniogopa mimi mwanasiasa kwamba asiposema ukweli nitamuondoa Kiloka na vitu kama hivyo, atakuwa atekeleza wajibu wake. Kwa hiyo imefikia sasa wataalamu kila kitu kikiwa kibaya wanasema wanasiasa. Lakini hili niliseme kabisa, natamani siku moja wataalamu wawajibike moja kwa moja kwa wananchi. Wakiwajibika kwa wananchi moja kwa moja mambo yatakwenda. Wanatengeneza mengine kuyatengeneza. Ndio maana wanasiasa halmashauri imefukuza mtu, imefukuza mtu, imefukuza mtu. Sasa wale sio wanasiasa. Ila wanasiasa wanakwenda kuwafukuza wataalamu kwa sababu wataalamu wetu sasa najua huu ni uchungu na itawauma sana, lakini wakati hawajibiki. Haiwezekani leo mimi nataka nikamwambie mkurugenzi, kwa nini leo wajumbe wa sekondari wa bodi hawapati mafunzo yoyote ya kuwajengea uwezo? Katibu mkuu wa wizara anambie kwa nini atoe mwongozo wa kuwapatia mafunzo wajumbe wa bodi kujua majukumu yao katika taaluma? Kwa sababu wajumbe wa bodi wa sekondari ndio engine, ndio wanatakiwa wajue majukumu yao. Wakijua vizuri sana, wanasiasa watakuwa tumekaa pembeni. Kwa mimi nisisitize kitu kimoja kwenye swala kuwalaumu wanasiasa na kutokuwalaumu wanasiasa, hapa ni utashi, lakini pia jamii inatakiwa ifahamu sana nani ana wajibu gani kwa wakati gani. Chanzo cha taarifa zote ni wataalamu, ni wakuu wa idara. Wakuu wa idara wakitimiza wajibu wao kwa haki na kwa dhati, wanasiasa watakuwa hawana nguvu tena. Na ndio maana ikifikia hatua wanasiasa wanawafukuza wakuu wa idara, maana wakuu wa idara wameacha kusimamia ukweli na taratibu zilizopo.
Na swala ile ya elimu lisionekane kwamba ni swala la kiitikadi za siasa, la hasha, ni swala la kumwangalia mama yetu Tanzania, tunataka kumpeleka wapi. Hili liko above party affiliations, liko above party politics, yani liko juu ya itikadi zote za vyama vya kisiasa na liko juu ya itikadi za aina yoyote ile. Niwaombe wenzangu na hasa wasomi, tukisikilizana vizuri na kila mtu akatumia fani yake vizuri kwa uwezo aliopewa, tukakataa katu katu kukubali kutumika kifikra, tukawekeza kwenye mfumo wa elimu unaojali utu wa mwanadamu, tukahakikisha kwamba nchi yetu ya Tanzania ni yetu sote, usawa katika kutoa elimu, kwa sababu hata hizi shule wanazosoma watoto wa wakina Mbatia na wenzao hazitengenezi watoto wa kizalendo wa taifa la Tanzania. Ni watoto ambao wanapata elimu ambayo haina mifumo ambayo tumekubaliana yenye kumwandaa Mtanzania mwenye kuipenda taifa lake, Mtanzania mwenye uzalendo na taifa lake, Mtanzania ambaye atahakikisha elimu ikiwekezwa vizuri Tuhakikishe kwamba Tanzania tunaweza kuwa kioo katika Afrika hii endapo tutafanya maamuzi ya nia njema yetu sote bila malumbano malumbano, maneno maneno yamekwisha, na walioko madarakani watusikilize vizuri. Taaluma za watu ziheshimiwe, tusikilizane na kwa pamoja tutashinda.
Serikali ina taarifa kuhusu mambo ya elimu, wanakwenda kuunda tume nyingine, wakati tume hii iliyotoa utafiti huu hawajawahi kuifanyia kazi. Yaani leo baada ya miaka 50 watoto wetu wanafeli, waziri mkuu na serikali yake eti hawajui sababu ya watoto kufeli, wanaunda tume. Cha aibu zaidi, mwaka 2011 waliunda tume. Waliunda tume ya sababu za kufeli wa vijana wa form 4 mwaka 2010. Ripoti ikaandikwa, haijawahi kuwekwa hadharani. Tumeiweka hadharani bungeni juzi. Uteuzi wa viongozi mbalimbali wa kielimu uzingatie uzoefu, utaalamu, uwezo, uadilifu na uwajibikaji. Aidha, nafasi za uongozi zilizoachwa wazi zijazwe na zisikasimiwe kwa muda mrefu ili kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa elimu. Pili, maamuzi yanayohusu masuala ya elimu yafanywe kwa kuzingatia utaalamu, tathmini na tafiti za kisayansi ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa mipango ya utoaji wa elimu. Tatu, bajeti ya elimu iongezwe na izingatie vipaumbele katika sekta ya elimu ili kutatua changamoto zilizopo. Nne, chombo cha kusimamia taaluma ya ualimu, Teachers Professional Board, kianzishwe kwa lengo la kushughulikia viwango vya taaluma, maadili, utendaji na haki za walimu ili kulinda hadhi ya kazi ya ualimu na kuhakikisha kuwa inakidhi malengo yaliyokusudiwa. Utaratibu wa motisha kwa walimu unaoendana na uzito wa kazi, wadhifa na ugumu wa mazingira anapofanyia kazi uandaliwe na utekelezwe ipasavyo. Tano, wanafunzi wanaofeli katika mitihani ya kidato cha nne wahimizwe kufanya mitihani ya marudio kama watahiniwa binafsi ili wapate sifa ya kujiendeleza kitaaluma na kitaalamu. Sita, vyuo vya ufundi stadi kama vile VETA vipanuliwe ili kuwawezesha wahitimu wa kidato cha nne wanaopenda kujiunga na vyuo hivyo kujiunga na kupata ujuzi na stadi za kuwawezesha kuajiriwa na kuajiri. Saba, walimu wenye sifa wasambazwe kwa usawa kwa kuzingatia mahitaji katika shule zao. Pia programu za mafunzo zisizoathiri ikama ya walimu katika kila shule ziandaliwe. Nane, matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji yaimarishwe. Tisa, usajili wa vyuo na shule za serikali na zisizo za serikali uzingatie vigezo vinavyotakiwa. 10, walimu wawapime wanafunzi kwa kuwapa mazoezi endelezi CA yenye uhalisia. Pia alama za CA zitumike katika mtihani wa taifa katika mwongozo wa mazoezi endelezi. 11, utungaji na uhakiki wa mitihani ya taifa uboreshwe na uzingatie mitaala inayotekelezwa. 12, adhabu katika upangaji wa madaraja inayomshusha mtahiniwa hadi daraja la tatu baada ya kufeli mojawapo ya masomo ya msingi au mchepuo iondolewe ili kila mtahiniwa apate daraja linalolingana na kiwango chake cha ufaulu. 13, hadhi ya mtihani wa taifa wa kidato cha pili irudishwe ili utumike kuchuja wanafunzi. Aidha, wanafunzi wasiokuwa na uwezo wapatiwe masomo ya ziada. 14, mfumo rasmi wa kupata gredi katika mitihani ya shule za taifa unaofahamika kwa wadau wote wa elimu utayarishwe na kutumika kikamilifu ili kuleta haki kwa watahiniwa. 15, wasahihishaji wa mitihani ya taifa walipwe posho ya kujikimu kwa sababu ni haki ya mwajiriwa na wa serikali. 16, mafunzo kabilishi kuhusu dhana ya mitaala inayozingatia ujuzi yaandaliwe na kutekelezwa kwa walimu na wakaguzi wote. Aidha, mafunzo maalum kuhusu dhana ya mitaala inayozingatia ujuzi yaandaliwe na kutekelezwa kwa maafisa mitaala na maafisa mitihani ili kuwajengea uwezo. Yako 27. Niendelee kusoma yote? Inatosha. Waheshimiwa ndugu zangu wana Chadema, serikali ina taarifa kuhusu mambo ya elimu, wanakwenda kuunda tume nyingine, wakati tume hii iliyotoa utafiti huu hawajawahi kuifanyia kazi.
Je, ni jambo gani wanasiasa hawa wanadhani likitekelezwa kwa ufasaha linaweza kuleta utatuzi wa suala hili hasa kwa vipindi vijavyo?
Mojawapo pamoja na mengine watakayofanya, lazima tuchukue uamuzi wa kuweka mapesa katika msingi, shule za msingi pia secondary school. Na huu mtindo wa wetu tunakatuka. Tumekwenda mioni hapo kamati ya hesabu za serikali, tumekuta serikali inajenga shule kwa bilioni 7. Alafu mtu anasema pale, hii tunataka kugatuka sisi tuachie halmashauri ya Bagamoyo. Unajengaje secondary school ya bilioni 7 unaipa halmashauri ambayo bajeti yake ni ya korosho tu? Utaweza kuendesha kitu kama hicho? Kwa hiyo lazima kama kwetu tunataka kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaelimika ili waweze katika kuingia katika ushindani, sio wa ajira tu, ushindani wa kutengeneza maisha yao iwe bora. Serikali iamue kabisa kuweka pesa nyingi shule za msingi na pia na secondary school.
Kwa mimi naamini siku tutakapokaa pamoja, wazazi, viongozi wa kisiasa, wataalamu, tukajadili vizuri kila eneo kwa mazingira yake, alafu kila mmoja akatekeleza majukumu yake, tunafika. Hata kwa sababu basi iliyokuwepo tunafika. Nasema mwalimu amefundisha, mtoto yuko tayari kusoma, mzazi yuko tayari kumsaidia mtoto. Naamini tunafaulu. Kwa hiyo kwa mimi kwa mtazamo wangu kama kiongozi, naamini jamii ikikaa vizuri, wazazi wakitambua majukumu yao na vijana wakiamua kusoma kweli, watafanikiwa.
Kwa kiuhalisia ni kwamba heshima ya mwalimu ya miaka ya 70, miaka ya 80 ni tofauti sana na heshima ya mwalimu ya sasa hivi. Na hiyo inatokana kwamba kwanza kulikuwa kuna ile hali ya jumla kwamba mwalimu ni mtu ambaye amefeli. Zamani ilikuwa mtu akifanya vizuri anaenda kwenye ualimu. Baadaye ikaonekana kwa sababu pia nchi ilikuwa inahitaji wataalamu wengi, kwa hiyo watu walikuwa wanafaulu sana wanaenda kwenye makozi ya kujizalisha wataalamu wengine na utaalamu wa ualimu wanauacha. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo ikaonekana kwamba hili ni kazi ya watu ambao wamefeli. Hilo la kwanza. Lakini la pili, na maslahi yao. Kwa kuwa maslahi yao yalikuwa ni madogo, kwa wanaishi maskini, kwa definitely hali yao ya kijamii katika jamii inakuwa ni ndogo sana. Na tatu, kwenye kujali elimu. Jamii sasa hivi haijali elimu kwa kiasi kikubwa, tofauti kabisa na zamani. Hata kipindi ambacho sisi tunasoma ilikuwa kidogo kuna elimu inajaliwa kiasi fulani. Sasa hivi haijaliwi kwa kiasi hicho.
Msikilizaji, hayo ni maoni ya baadhi ya wanasiasa ambao wamezungumzia masuala mbalimbali yanayochangia kuyumba kwa elimu nchini kwa kuhusanisha matokeo mabaya ya kidato cha 4 mwaka 2012. Hali kadhalika wametoa mapendekezo juu ya nini kifanyike ili kuokoa jahazi hili la elimu kwa sasa na miaka ijayo.